Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza utekelezaji kwa Jeshi la Polisi kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa askari yeyote atakayekula rushwa na kuwafanyia vitendo vya uhalifu wageni wanaoingia hapa nchini. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akizindua kikosi cha polisi utalii na diplomasia katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil uliopo mkoa wa Mjini Unguja.
Ndugu wananchi, nimekuwa nikitoa maelekezo ya ufuatiliaji wa pale nilipobaini au kupata taarifa za wageni kutendewa vitendo vya uhalifu, kukoseshwa haki au kuonewa. Nimewahi kuzungumza na uongozi wa Jeshi la Polisi Zanzibar kwamba wawachukulie hatua kali za kinidhamu baadhi ya askari waliojenga tabia ya kusimamisha kila gari wanayoiona imebeba watalii kwa lengo la kudai rushwa kutoka kwa madereva. Jambo hili linaleta taswira mbaya kwa wageni na linawafanya waamini kwamba nchi yetu haiko salama. Askari anayedai rushwa kwa wageni anakuwa ameitia doa kubwa nchi yetu na jeshi zima la polisi, chombo ambacho kimebeba dhamana kubwa ya kuzuia vitendo hivyo.
Kwa upande wake, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Lela Mohamed Musa amesema lengo la kuanzishwa kwa kikosi hiki ni kutoa mafunzo ya elimu ya kuweza kupambana na matendo ya uhalifu kwa wageni nchini.
Katika kuhakikisha uimara wa kikosi hiki, tumedhamiria kutoa mafunzo maalum ya kuhudumia kwa wanakikosi hawa kwa kuandaa mtaala maalum ambao utajumuisha mafunzo ya customer care pamoja na lugha za kigeni mbalimbali na kutoa refresher courses mara mbili kwa mwaka. Mafunzo haya yalilenga kutoa ujuzi na elimu juu ya mbinu mbalimbali za kupambana na uhalifu kwa njia ya kidiplomasia kwa wageni wetu.
Naye mwenyekiti wa TATO Edric Balua alikuwa na haya ya kusema.
Kikubwa sana ambacho TATO imefuatilia na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa karibu sana na Jeshi la Polisi ni kwa sababu utalii nguzo yake kubwa kuliko zote kabisa ni usalama na utulivu katika nchi na eneo husika. Hivyo Rais, tunakupongeza sana kwa jitihada hizi ambazo wewe mwenyewe unazisimamia, na sisi kama TATO tunaahidi kwamba tumeanza pamoja na tutakwenda pamoja mpaka hata stage za evaluation kuona kwamba zoezi hili linafikia mwisho mzuri na unaleta mafanikio kwa ajili ya kuweza kudumisha kipato kutoka katika biashara ya utalii kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Uzinduzi huo ulifuatiwa na igizo fupi lililobeba dhamira ya kufanyiwa vitendo vya uhalifu kwa wageni, kuonesha kwamba rushwa ni adui wa haki.
Tulia, tulia. Hujamsikia kocha, tulia mzungu. Una adabu lakini mzungu wewe. Tulia. Tulia. Fasa mwanangu, fasa.
Tulia sisi ndio.
Very good. Sasa, hey my friend. Sorry, sorry, please help me, my friend.
You help me wala wanawake wa Kizanzibari. Afadhali. Askari labda ni msaada ule Kiingereza sibi.
Hello, my friend.
Hello.
How are you?
Fine.
What's the problem?
Your police?
Yeah?
Yeah, okay. The story in my thing is big.
Yeah?
A camera.
Sasa hivi. Eh? Ah, tuachane nao. Eh? Ah, okay.
Tena sibi yeah.
Hello, mister.
Hello.
Cool down, okay?
Okay.
Hiyo sasa.
Help me, police.
Yes.
Yeah, police, you can say for back.
Okay, I'll solve the problem, okay?
Really?
Maibwa.
Na
Hiyo inaonyesha ni rushwa.
haswa ile chama rushwa watu wa na takrima
Hiyo dalili ya rushwa. Hiyo ni dalili ya ndio watu tulikuwa hatuwataki kama hao.
ya rushwa
Lakini wacha tumsaidie. Hey, mister, follow.
Hey, my friend. Yeah. This police. Yeah. This police.
Mayibwa ndio.
Wale ni watu wa ndio wenyewe hasa usintulize mie we kutende mambo yako hayana adabu, kutende mambo yako sina adabu wewe.
Haya, nasemaje? Nyinyi ni maskari ambao mmeaminiwa na mmepewa dhamana. Huyu mnamjua?
Ndio afande.
Najua. Sasa kitendo ambacho umekifanya dhidi ya mtalii wetu ambaye Amekuja katika nchi yetu kutuletea kukuza uchumi wetu. Leo nyinyi ndio ambao mmeteuliwa kuwa walinzi wa watalii na mali zao pamoja na wananchi. Mmefanya vitendo ambavyo vinasababisha na vimeonyesha kwamba mnahitaji kupokea rushwa dhidi ya watalii wetu.
Kweli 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 kweli, wewe ukataka rushwa, wewe ukataka.
Hapana kujieleza chochote. Nasemaje? Nasema hivi, awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi haitoi nafasi ya rushwa na ubadhirifu na uzembe katika matukio kama haya.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu. Elimika zaidi.